Crazy Rocket now available on PMBet.
Mimi nashukuru sana. Nilikuwa nataka niwaambieni wa Tanzania na wadau Yanga Afrika kwamba Yanga mwaka huu tumejiandaa kuchukua kombe la klabu bingwa. Kucheza na hivi timu vya Burundi ni sababu tu. Kwa kifupi, mwaka huu tunamchukua mwali tunampeleka pale Jangwani. Mimi namshukuru sana GSM na engineer kutusajili kikosi. Wewe ni nani umzuie Kwasu? Wewe ni nani umzuie Aziz Ki? Wewe ni nani wapite kwa Diarra? Hii ndio Yanga. Hii ndio Yanga ya GSM. Mwaka huu mwaka wallahi wa billahi na wapieni wana Yanga na hakikisheni nife kafiri nizikwe. Yanga nisipochukua kombe la klabu bingwa naomba munizike nikiwa hai. Tunachukua kombe. Hiki kikosi cha Yanga sio danganya toto, ni kikosi kikubwa kipana. Ukimwangalia Chama tumefunga goli 4, alhamdulillah. Mwaka huu Yanga tunachukua kombe la klabu bingwa Jangwani. Hii ni lazima.
Kuna Al Ahly kule.
Ahali ni mtoto kwangu mimi. Wewe ni nani umpite Kwasi? Wewe ni nani umpite Aucho pale kati? Hii ni Yanga kubwa, Yanga ya engineer. Ndio maana unaangalia viongozi wakubwa kama GSM wanaweka hela zake hazaribiki. Mwaka huu tunachukua kombe la klabu bingwa ndani. Alhamdulillah rabbil alamin. Hii ndio Yanga tunaoitaka kama wakina Baba Rabiat. Hii sio koro. Sisi sio makoro, sisi ni Yanga. Mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto ni sawa sana kikosi chote cha koro. Huyu ni kweli.
Wakati Gamondi anasema kwamba plani yao ni hatua ya robo finali, kwa nini wewe unaakisi kwamba mnaenda kuchukua ubingwa?
Mimi huyu anaongea kama kocha, lakini mimi ninachokiona kikosi cha Yanga mwaka huu aje Ahali anabomolewa, aje Sui Pyramid anabomolewa, Mamelodi anabomolewa. Mwaka huu tunachukua kombe la Kafu tunalipeleka Jangwani. Wallahi wabillahi alipokufa babangu, nisipochukua nimfuate babangu kuzimu. Tunachukua kombe. Ninajiamini tunachukua kombe.
Sipochukua.
Nani? Nipelekwe kuzimu. Yani na imani na kikosi changu. Wewe ni nani umpite Yao Kouassi? Wewe ni nani umpite Aziz Ki? Diarra anataka mishale. Alhamdulillah rabbil alamin. Hii nakwambia hii ndio Yanga. Wana Yanga wote namaliza hivi. Tunachukua kombe la Kafu mwaka huu tunalipeleka Jangwani. Hii ndio Yanga. Hii inaitwa baba lao wa dunia. Timu yoyote itojitokeza duniani, iwe Barcelona, Real Madrid, tunachinja.
Asante sana.
Mimi nashukuru.
Bwana, tumalizie na Dube. Dube mechi yake ya kwanza kimataifa anatupia.
Dube katupia, ndo maana injinia kuchukua akamsajili. Dube ni bora na tumemsajili kwa ajili ya klabu bingwa, sio kwa ajili ya ligi ya ndani. Sisi hatujasajili wakina Aziz Ki Dube kwa ajili ya ligi ya ndani, sisi hatuna ligi ya ndani. Sisi tumesajili kwa ajili ya klabu bingwa. Hey, hivyo huyu Chama huyu anatupeleka klabu bingwa.
Chama.
Hey, wewe unamwonaje Chama? Chama mmoja ni sawa sana kikosi chote cha Simba na nani na Azam. Huyu ni Chama huyu mmoja. Kara bilioni 3 hela tulizompa kwa mwezi, Chama anakula milioni 700. Wewe unatuchezea sisi? Si ndo Yanga bana.
Bwana hatari sana.
Hey, Chama mpaka anamaliza nani tunamjengea gorofa 13 tunampa.
Wapi hapo?
Tunamjengea Kariakoo. Kwa kikosi cha Yanga kivyo kikubwa sasa hivi nilikuwa naomba Kariakoo yote bomolewe ujenge uwanja wa Yanga Afrika. Tupo wengi. Hey, tupo wengi.
Shukrani sana.
Na mimi nashukuru.